Kabisa popote ulipo ndani ya neno la matumaini, Radio Fortune Africa, ukiwa na burudani. Asante, kipindi kizuri kabisa, Kisima cha Matumaini, neno la matumaini. Daudi akasema, Bwana aliyoniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana akupe pamoja na haja ya moyo wako na mafanikio yaliyo mbele zako. Bwana alibariki neno lake majira ya asubuhi. Ni jambo la kupendeza sana sana mno, jambo la kupendeza mno kabisa. Bwana anaweza tumia vijana kama hawa wadogo na kusema wako tayari kusimama na taifa. Maana Mfilisti alimtukana jeshi la Mungu akasema, mimi niko hapa na yupo wapi mtu anaweza pigana nami? Lakini Daudi akasema, umetukana jeshi la Mungu, hatutaruhusu tena jambo hili liendelee, maana hili ni jeshi takatifu ambalo Bwana amelitenga, makubwa ambaye Bwana amepigania jeshi hili katika viwango vikubwa. Bwana amesimama na jeshi hili, maana tangu katika nchi ya Misri, katika jangwa na yote yaliyotendeka jangwani, Bwana jinsi aliyosimama na Misri na kuwavusha katika mto Shamu kufika ng'ambo ya pili, bahari nzito kabisa, bahari ya Shamu. Nani angevuka kama si Bwana aliyekuwa pamoja na Israeli, aliyowapigania katika jangwa, jangwa lote na mazito ya jangwa? Baba alikuwa pamoja na Israeli, alipiga maadui na mataifa yaliyoonekana mbele yake, aliwalisha jangwani. Mambo makubwa aliyotenda Mungu wa Israeli. Tazama, Bwana anawavusha katika mto Yordani kwa hatua ya imani, yaani wanakanyaga katika bahari na maji yanagawanyika. Israeli wanavuka ng'ambo ya pili kwa utukufu wa Mungu wa Israeli aliyeangusha kuta za Jeriko. Si zilianguka tu, walizunguka pale wakiwa na utiifu na imani na kumtumainia Mungu, na siku ya kwanza na kupumzika kwa siku 7 na kuta zikaanguka. Huyo Mungu hayuko, hajawahi potea, yupo leo, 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 jana na hata na milele. Aliyekuweko, aliyoko leo ni Mungu ambaye hawahi potea, anaishi kuwatumainisha na kuwapa tumaini watoto wake kila kuchao. Daudi anasema, Mungu aliyenipigania kwa mikono ya dubu, tena mikono ya simba na makucha makali na meno yao, na nikawaangusha chini. Ninaamini Mungu huyo hata niwacha. Lazima huyu Goliati ataanguka. Tulisema hivi ya kwamba si wote walioamini ya kwamba Daudi anaweza angusha Goliati, maana waliona kijana mdogo na mtu yule alikuwa mtu mnene mzito, tena mzoefu wa vita, mtu aliyekuwa na silaha zote za kupigana. Lakini Daudi anasema mtetezi wa Israeli yupo, aliyonisaidia kwa hatua ya kumgonga dubu na kumgonga simba, na watoto na kondoo wa baba yangu wakapona, na kondoo za baba yangu zikawa katika mikono salama. Natangaza Mungu huyo akiwa nasi, tuko mikononi salama na hatatupigania. Nasema Mungu wa taifa la Israeli akiwa upande wetu, tutashinda vita hivi. Natangaza katika habari za vita vilivyo mbele yetu, tuna Mungu aliyepigania Israeli. Hata leo hii tutapiganiwa na Jehova. Hata leo hii tutapiganiwa na Mungu wa Israeli. Hapana jambo lolote litakalotushinda. Bwana yuko pamoja nasi. Yeye hatawahi potea, yeye hatawahi ondoka, yuko upande wetu, hatatupigania, hatatushika mkono wetu. Waliodhani ya kwamba mwisho wetu umefika na mwisho wa Israeli umefika, Israeli wametoroka na kukimbia, lakini tunampata kijana ambaye Bwana ametenga na kumteua kwa ajili ya kupigana na kumpiga Goliati. Awezekana kuwa ni mtu mzoefu wa vita, awezekana kuwa na fedha na mali na usemi wake ni mkubwa zaidi, anajulikana, watu wanamuogopa, anajulikana, watu wanamtii sana, maana kwa vyeo alivyo navyo watu wanamtambua ya kwamba anaweza fanya vitu vikubwa. Maana katika taifa la Israeli Wamisri walikuwa wamewatesa sana, pia Wafilisti wakawa wamepata tena nafasi ya kuwafinya, lakini Baba alitumia mtumishi wake Daudi, kijana mdogo, na safari hii vitu vikaonekana vikiwa salama. Natangaza huyo Mungu anayebariki na kuinua na kupigania watumishi wake kwa wakati huu, akupe neema ya kukupigania, akupe neema ya kukuonekania utukufu wake kwa zote.
Daudi akasema, wewe Mfilisti unanijia mimi kwa upanga, fumbo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliyetukana. Natangaza Mungu huyo wa majeshi ya Israeli akusaidie, akupiganie na akuonekanie. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, uliyesimama na Israeli na kutumia Daudi kuleta ushindi kwa taifa hili, ni wakati tunakuhitaji. Tupe neema ya ushindi, kibali na neema yako itutoshe na nguvu zako zituonekanie siku hii. Vita ni vingi, baraka ziko na wewe, tupiganie. Hatuwezi pigana wenyewe, mkono wetu na kuhitaji wewe, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. 45 61 46 8, 45 61 46 8, tin namba yetu. Unaweza simama kituo hiki na Mungu atakubariki sana. Asante na karibu. Mathew Ndeva ndio jina langu. Kipindi ni Kisima cha Matumaini na Radio Fortune Africa, na neno litaendelea kudumu na kudumu milele na milele. Asante.